Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo ni pamoja na Secretariat ya Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imekutana kwa mujibu wa katiba ya chama hicho na kuandikia barua viongozi waliovuliwa nyadhifa zao hivi karibuni na kuwapa siku 14 wajieleze kwa nini wasivuliwe wanachama kutokana na makosa wanayotuhumiwa. Maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini yamepungua kutoka asilimia 9.3 mwaka 2009-2010 hadi kufikia asilimia 6.9 mwaka 2011-2012. Na kwa upande wa habari za kimataifa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ametangaza muda wa mazungumzo ya kutatua mgogoro wa Syria kuwa yatafanyika mwezi Januari mwaka 2014. Jina langu ni Amina Chekanaye, karibu. Secretariat ya Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imekutana kwa mujibu wa katiba ya chama hicho na kuandikia barua viongozi waliovuliwa nyadhifa zao hivi karibuni na kuwapa siku 14 wajieleze kwa nini wasivuliwe wanachama kutokana na makosa wanayotuhumiwa nayo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa habari na uenezi wa chama hicho John Mnyika wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam juu ya hatua zilizofikiwa na chama hicho. Bwana Mnyika amesema kuwa katika barua hizo viongozi hao wameainishiwa makosa na mashtaka 11 yaliyojikita katika maamuzi ya kamati kuu yaliyotolewa hapo awali.
Sasa mtafahamu kwamba kamati kuu ya chama ilipitisha maamuzi ya kuwavua nafasi za uongozi aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama Zitto Zuberi Kabwe na aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama Dr. Kitila Mkumbo. Kwa tumewaita kuwaeleza tu kwamba jana secretariat ikiwa sehemu ya utekelezaji wa maamuzi ya kamati kuu ya chama ilikamilisha mapitio ya yaliyojiri na maamuzi ya kamati kuu ya chama juu ya swala hilo, na secretariat ilikamilisha barua kwa wahusika, na tunaomba kuwajulisha tu kwamba leo wahusika wote watapatiwa barua zao, kwa maana ya kwamba barua zao ziko tayari zinazoeleza maamuzi ya kamati kuu. Na maamuzi ya kamati kuu hayakuhusu tu kuwavua uongozi. Maamuzi ya kamati kuu yalihusu vile vile kutakiwa kuandikiwa kujieleza ni kwa nini wasichukuliwe hatua za ziada, ikiwemo kufukuzwa wanachama kutokana na makosa walioyafanya na waliokifanyia chama. Na kwa kweli makosa ambayo wameyafanya na ambayo wamekifanyia chama yalielezwa na maamuzi ya kamati kuu yaliyotangazwa. Na makosa haya yalihusiana na waraka ulioandikwa, waraka ambao kimsingi umekiuka katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Sasa kwenye mashtaka yao na barua zao ambazo leo watakabidhiwa, umeelezwa mashtaka na makosa 11. Mashtaka na makosa 11 ambayo watajwa wameyafanya ya kukiuka kanuni, katiba na itifaki ya chama. Lakini ndugu wanahabari, nichukue nukta hii kuwaeleza tu kwamba mashtaka walioandikiwa yamejikita katika maamuzi ya kamati kuu ya chama ambayo yalihusu waraka wa siri na sio maswala ambayo wahusika baada ya kamati kuu kupitisha maamuzi yake wameyasema kwenye vyombo vya habari, maswala ambayo sio yaliyoifanya kamati kuu ifikie maamuzi ambayo kamati kuu imefikia. Kwa hilo ni jambo ambalo ni vizuri tukaliweka bayana. Tusisitize kwamba maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu ya chama yamefanywa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama.
Upande wake, mkurugenzi wa organizesheni na mafunzo wa chama hicho Benson Kigaila amesema kuwa utekelezaji wa chaguzi ndani ya chama umepangwa kuanzia Disemba 15 mwaka huu kuanzia ngazi za vitongoji na kukamilika tarehe 30 Juni 2014 kitaifa kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa mapema mwezi huu.
Sasa kwenye kikao cha kamati kuu iliyokaa tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi huu, pamoja na mambo mengine, ilipokea taarifa ya utendaji wa zoezi hilo la Chadema ni Msingi na ikaazimia mambo kadhaa ya namna ya kuweza kulipeleka mbele, na ikaweza kutengeneza ratiba ya uchaguzi wa ndani ya chama utafanyika kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi ya taifa lini. Sasa tumeona pia ni vyema tuwajulishe swala hilo, tuwajulishe kwa sababu ni azimio la kamati kuu, na sekretarieti iliyokaa jana pia ilipanga mkakati wa namna ya kuhakikisha kwamba linatekelezwa kwa mujibu wa ratiba ambayo imepangwa. Sasa niseme tu ninapoanza kwamba tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2013 Baraza Kuu la chama lilikaa hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee. Pamoja na mambo mengine, Baraza Kuu likaazimia kugatua mamlaka ya kupanga, kusimamia na kutekeleza programu za ujenzi wa chama kutoka makao makuu na kupeleka kwenye kanda 10. Tumetoa mafunzo kwa watu wangapi na ngazi zipi? Kwenye ngazi ya taifa tulifundisha wakufunzi 30, maana yake 10 kwenye mkondo nani wa chama, 10 kwenye baraza la wanawake na 10 kwenye baraza la vijana. Jumla ya wakufunzi ambao tunao kwenye chama mpaka leo ni wakufunzi 92,414, ambao wakufunzi hawa wanakusudia kushuka chini kwenda kuunda misingi kwenye vitongoji vipatavyo 77,000.
Hata hivyo, mwanasheria wa Chadema Tundu Lissu amesema si kweli kwamba kamati kuu imekiuka baadhi ya taratibu za katiba ya chama hicho katika kufikia uamuzi huo, bali kamati hiyo ilifuata taratibu zote.
Lengo ni kwamba wamefukuzwa uongozi kwa kutengeneza mpango wa mapinduzi unaitwa mkakati wa mabadiliko 13, na una mambo mengi sana ya namna ya kupindua chama. Ndicho kilichowafukuza. Hawakufukuzwa kwa sababu ya taarifa za uongo za PAC. Na niomba nirudie tena. Hawakufukuzwa kwa sababu ya taarifa za uongo za PAC. Hawakufukuzwa kwa sababu ya kitu gani kingine? Kwa sababu ya posho. Hawakufukuzwa kwa sababu ya kuuza majimbo yetu ya uchaguzi mwaka 2010. Na naomba nirudie hiyo tena. Hawakufukuzwa kwa sababu ya kuuza majimbo yetu ya uchaguzi 2010. Hawakufukuzwa kwa ajili ya mambo mengine walioyataja. Wamefukuzwa kwa kuandaa mpango wa mapinduzi nje ya katiba ya chama, nje ya kanuni za chama, nje ya mwongozo wa namna ya kugombea uongozi ndani ya chama. Kwa maneno mengine, wamefukuzwa kwa kukiuka maadili ya chama. Ndugu zangu, naombeni tu niwarudishe nyuma. Mwaka 2004, miaka 9 iliyopita, aliyekuwa katibu mkuu wa chama hiki Dr. Amani Walid Kaburu aliachishwa uongozi, aliachishwa ukatibu mkuu na kamati kuu ya chama. Mwaka 2007 aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama marehemu Chacha Wangwe aliachishwa uongozi na kamati kuu ya chama. Sitaki kusema kwa sikuwepo 2004 ndio nilijiunga, sina historia ndefu kama baadhi yetu, lakini kwa nyaraka ambazo nimeziona 2007 nilikuwepo, 2004 sikuwepo. Kwa nyaraka nilizoziona, aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama hiki Zitto Zuberi Kabwe alikuwa kwenye kamati kuu 2004 wakati wanamfukuza Mkigoma mwenzake wa Amani Walid Kaburu, na alikuwepo, hii nina ushahidi nayo, na alikuwepo 2007 wakati chama kinamfukuza marehemu Chacha Wangwe. Kama kamati kuu ilikuwa sahihi 2004 na ilikuwa sahihi 2007, ni sahihi 2013.
Kwa jibu jingine rahisi, hakuna hoja hapa.